Nimewahi kuwaza hii dunia kama Yesu asingekuwepo, alafu utawala wa kidunia ndio ukaendelea kuwepo, sisi tungekuwa wapi?
Have you ever think about this world? If there was no Jesus and the ruler of this world may still there, where will we be?
Kwa sababu hata hii neema leo ya kumwamini Yesu ina vita kwenye familia.
Because even this grace today of believing Jesus, it has a battle in your family.
Hii neema ya kumuona Kristo ina vita kwa mataifa.
This grace of seeing Jesus, it has battles in nations.
Kwa nini mnaokoka?
Why there are people that have been saved on salvation?
Na wengine wanasema kwa nini msiabudu babu zenu waliokufa?
And other they say, why can't you worship your elders, your offspring, your elders?
Na wengine wanasema Mungu hayupo.
And other they say, there is no God.
Na wengine wanasema Yesu sio Mungu.
And other they say, Jesus is not a God.
Lakini leo hii wanasema sio Mungu, lakini sisi tunasema tunamuona.
But today, they say it's not God, but we say we see him.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Tuliokuwa tunaamini babu zetu, tulipowafikisha makaburini, biashara iliishia hapo.
And those who believe in our ancestors, when we go to their burials, and the business end there.
Lakini tuliomwamini Yesu, walipomfikisha makaburini, siku ya tatu hakuwa kaburini.
But once we believe in Christ, when we go to their burials, and 3 days he was not there.
Ndio maana akasema yeye ndiyo njia yenye haki na uzima.
And that's why he says, he is the way and the righteousness and the life.
Kama kuna haki imekupotea kwenye maisha yako, umekuja mahali hapa, umeiona njia na utaiona haki na utaona uzima kwa jina la Yesu.
If there is a righteousness that has been removed upon your life, you came to this place, you see the way, and you see the righteousness, and you see the life in Jesus' name.
Nabii Isaya alipokuwa anawatembelea watu, aliwakuta kwenye pori zito, na yeye alitoka kijiji fulani.
And the prophet Isaiah, when he was walking to people, he found them in the bush, and he came from one certain village.
Alipowakuta kwenye pori zito, akawa na washangaa, hawatoki nje ya lile eneo na kuna pori zito.
When he found them in the thick bush, and he was amazed why they didn't go far from that place, and there is a thick bush.
Nabii Isaya alikuwa na ujumbe mmoja, akawaambia hivi, inueni mioyo yenu mkaomboleze, maana njia msizoziona zimefichwa eneo fulani.
And the prophet Isaiah, he was having one message, and he says to them, lift up your hearts and go to murmur, because the place you didn't see, it has been hidden some places.
Na akawaambia mabinti wasiokuwa na wachumba wala wasioposwa, wasiokuwa na waume, akasema nyinyi waombolezaji, nyinyi wa mama, wafundisheni binti zenu kuomboleza na muwapeleke mlima Sayuni, pale watapata njia.
And he says to the youth, and those who have not married, and those who have been proposed, and those who have not married, you are mamas, you women, and teach your young to mamas, and put them to the mountain Zion, and they're going to find a way.
Binti uliyekuja hapa, lazima utapata njia kupata mwenzi wako.
The lady you came here, you find a way to find your spouse.
Haleluya!
Hallelujah.